Siku hiyo pia kama mnavyojua nimepata support kutoka kwa viongozi. Napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Jana nimepata bahati ya kumshika mkono kwangu mimi, yani nashukuru sana Mheshimiwa Rais na pia Rais mstaafu Mr. Jakaya Kikwete, Dr. Jakaya Kikwete, sorry. Pia nimepata support yake, lakini viongozi wa nyanja tofauti tofauti nimepata support yao kubwa sana. Wasanii wa ndani.
Kwanza kabisa nitakuwa namkosea sana Rais Dr. John Magufuli kwa kutokufanya au kwa kutokuheshimu kazi nzuri ambayo ameifanya kipindi cha miaka 5. Ni kazi nzuri ukiangalia barabara, ukiangalia ndege, ukiangalia kila kitu. Lakini kikubwa zaidi ametupa uelewa kwa kila kijana. Zamani ulikuwa hauwezi ukaagiza kiatu ukiwa ndani. Zamani ulikuwa huwezi ukaagiza nguo ulikuwa ukiwa ndani. Zamani ulikuwa huwezi ukaagiza juice ukiwa ndani kwako. Lakini kupatikana kwa rais wa awamu ya 5, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, amewapa uelewa vijana wengi sana kipindi cha miaka 5. Amewapa uelewa mkubwa sana, amewapa uelewa wa kujikwamua kiuchumi, amewapa uelewa wa kujitafutia kipato wenyewe. Ukirudi miaka 5 nyuma, tulikuwa hatuwezi kuenda dukani haiwezekani mtu mwenye duka kukuletea nguo nyumbani. Ni kitu ambacho kilikuwa huwezi. Delivery za nguo, delivery za juice, delivery za chakula zilikuwa hamna kabisa. Watu walikuwa mabisho, watu walikuwa wanapata hela, watu walikuwa wanatumia hela ovyo, watu walikuwa wanakula vitu hajabu hajabu hajabu, kitu ambacho amekikataza kabisa Dr. John Magufuli. Lakini ukianza kuangalia hadi sasa hivi unaweza ukaagiza chakula kutoka Shishi Food. Shishi Food ni msanii mkubwa hapa Bongo. Unaweza ukaagiza kitenge kutoka kwa Wolper na akakuletea mpaka ulipo. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani Dr. John Pombe Magufuli amewapa uelewa vijana. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani Dr. John Pombe Magufuli amekwamua kiakili vijana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumpa heshima yake kubwa katika swala la kutengeneza miundombinu, hasa upande wa barabara, hasa upande wa ndege, hasa upande wa kila kona ambayo miradi imefanyika. Tulikuwa tuna matatizo mengi kama nchi, lakini kayakamua. Tulikuwa tunakumbwa na haza ya rushwa, lakini sasa hivi ukianza kuizungumzia rushwa unazungumzia kitu ambacho kimejificha mbali sana. Huyo ni Dr. John Pombe Magufuli. Kwa majina anaitwa David Boneji na hii ni The Minutes TV. E bwana, leo nakuletea wasanii watano ambao wamependwa zaidi na Dr. John Pombe Magufuli katika industry ya entertainment. Nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumzungumzia msanii ambaye wengi tumemjua kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Wengi tumemjua akiwa katika lebo ya Wasafi. Wengi tumemjua akiwa katika mikono ya manager Babu Tale, akiwa katika mikono ya manager Sallam SK, akiwa katika mikono ya Mkubwa Fella. Namzungumzia Harmonize. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamependwa sana na Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi cha miaka 5. Huyu ndo msanii namba 1 ambaye amependwa zaidi na Dr. John Pombe Magufuli kwa kipindi cha miaka 5. Kwa nini amependwa? Kama unakumbuka, kuna clip ambayo ilikuwa imezagaa sana au kuna clip ambayo ilikuwa imesambaa sana katika mitandao ya kijamii kumuonesha au rais kumuomba au rais kumtaka Harmonize aende akagombea ubunge katika jimbo, akagombea ubunge, kitu ambacho kiukweli sio kitu kidogo rais kukumention, rais kukutaja kwamba e bwana wewe unafaa, na rais akishasema bwana hiyo hapo, yani wewe hiyo hapo ni wewe tu kwenda kutimiza.
Huo ni upendo wa hali ya juu ambao alimuonyesha Harmonize au Rais Magufuli aliuonyesha kwa msanii Harmonize, licha ya Harmonize pia kushukuru sana, licha ya kuandika nyimbo sana za kumuhusu Dr. John Magufuli, lakini kwa mwaka 2020, kwa mwaka 2019, kwa mwaka 2018, kwa mwaka 2017, 16 mpaka 15 tunamtaja Harmonize ni msanii ambaye amependwa na zaidi zaidi na Rais Dr. John Magufuli. Msanii wa pili sidhani kama nitakuwa nakosea au sidhani kama nitakuwa naenda mbali na hiki ambacho nitakisema. Msanii wa pili bwana ni msanii huwezi ukamwacha CEO wa WCB, anamzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye amependwa zaidi na Dr. John Pombe Magufuli. Hatuelewi kwa nini, lakini ukianza kuangalia vitu vingi ambavyo Diamond anavifanya inaonyesha zaidi kama Rais Magufuli ana mapenzi naye, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanasapotiwa sana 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 na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ukianza kuangalia safari zake zote za Diamond ambazo anazifanya za show, anapanda usafiri wa ndege bure, analipiwa bure, inaonyesha kabisa zaidi kwamba Rais Dr. John Magufuli yuko pamoja na yeye. Msanii wa tatu huyu hapa inaonyesha kuna vitu vingi ambavyo vimetokea mwaka 2020. Tukiachilia mbali masuala ya kampeni ambayo yanakuja, lakini kuna watu walikuwa waamini, kuna wasanii walikuwa hawajapata nafasi
Siku hiyo pia kama mnavyojua, nimepata support kutoka kwa viongozi. Napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Jana nimepata bahati ya kumshika mkono kwangu mimi, yani nashukuru sana Mheshimiwa Rais na pia Rais mstaafu Mr. Jakaya Kikwete, Dr. Jakaya Kikwete, sorry. Pia nimepata support yake, lakini viongozi wa nyanja tofauti tofauti nimepata support yao kubwa sana. Wasanii wa ndani.
ya kushikana mkono na Dr. John Pombe Magufuli. Bwana, huyu pia msanii wa tatu atatoka katika kundi la WCB pale pale. Bwana, huyu hapa anaitwa Zuchu. Na Zuchu amependwa sana na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nini? Mi nafikiri ni kutokana na ubora wa nyimbo yake ambao alikuwa ameuandika. Kuna nyimbo yake ambayo imepigwa sana katika chama cha CCM, imepigwa sana katika radio, imepigwa sana katika YouTube, imepigwa sana, ina playlist nyingi sana katika kila kona, kila kona. Hicho ndo sababu na hizo ndo sababu ambazo zimemfanya Dr. John Pombe Magufuli amuelewe sana Zuchu, ampende sana Zuchu. Yeye kwa jina la utani anamuita Chuchu. Na kama ulikuwa umesikia last week alikuwa amemention kwamba Chuchu anataka amsikie Chuchu na anapenda sana nyimbo zake. Hii ni bahati iliyoje kwa msanii ambaye hata miezi mitatu hajafikisha, hata miezi minne hajafikisha kwenye game, anapata bahati ya kupendwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini msanii wa nne sitoweza kumwacha mbali kaka yetu Alikiba. Alikiba pia imeonyesha dhahiri kwamba Dr. John Pombe Magufuli anakubali kazi zake, anatambua mchango wake kwenye music industry, anatambua kile ambacho anakifanya, lakini pia anatambua kazi nzuri za kukuza sanaa wa Bongo, na mpaka akamwalika Dodoma kwenda kusherekea au kwenda kuimba kwenye stage moja na Diamond Platnumz, kwenda kuimba kwenye stage moja na Harmonize, kwenda kuimba na wasanii wote. Bana, msanii wa mwisho ambaye ni watano zaidi, huyu hapa bwana tutamzungumzia Rayvanny. Hatuwezi tukamwacha Rayvanny. Huyu hapa ndo atakuwa msanii wa tano na ndo msanii wa mwisho ambaye amependwa zaidi na Dr. John Pombe Magufuli kwa mwaka ndani ya miaka mitano au ndani ya mwaka 2020 mpaka sasa. Huwezi kumwacha Rayvanny. Kama utakumbuka, Rayvanny amefanya nyimbo sio chini ya tatu zinazomuhusu Dr. John Pombe Magufuli. Hii inaonyesha dhahiri kwamba ni jinsi gani Ni jinsi gani Dr. John Pombe Magufuli amekubali kazi zake, lakini pia ni jinsi gani Rayvanny ana appreciate au anakubali kile ambacho Dr. Rais John Pombe Magufuli anakifanya ndani ya kipindi cha miaka 5. Tunaelekea uchaguzi, ni furaha iliyoje wa Tanzania wote, tuende tukapige kura kila sehemu uliopo, katika engo yoyote, jiandikishe, nenda kupata kitambulisho chako, nenda kapige kura, uchague rais ambaye unampenda, rais ambaye mwenye maono, rais ambaye atasupport entertainment, rais ambaye atasupport kila kona, rais ambaye atafafanua uelewa wa kila mtu ndani na nje ya nchi. Bana, mimi naitwa Bonish David na hao ni wasanii wangu watano ambao wamependwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa mwaka 2015 mpaka 2020. Kama una chochote cha kucomment au kama una wazo lolote unaweza kupita nalo hapo chini. Mimi na wewe tukajadiliana ni kwa kiasi gani Rais Magufuli amesaidia kukuza sanaa ya Bongo.